Sasa hii serikali haiamini kwenye haki, inaamini kwenye mipango walio nayo, na ni migumu, ni migumu sana juu ya utu wa watu, migumu sana, migumu sana, migumu sana, migumu sana. Ukiangalia watu wanavyolia kwenye mitandao, angalia Wamasai kule wanavyolia, angalia kuna watu fulani Bagamoyo sasa hivi wamepeleka kesi kaya nadhani kama 100 na kitu hivi, kaya kama 100 na kitu hivi zinatakiwa ziondoke. Bagamoyo ni mali ya Zanzibar. Pale Bagamoyo ndio eneo lililotaka kujengwa bandari fulani pale. Kwa sisi wengine tunatangulia mbele kwamba ni kama jamaa wa ng'ambo kule wanatafuta nafasi ya kwamba hata tukiwa kule basi tuwe na mahali ambapo tunaweza tukashusha mizigo moja kwa moja ikaenda kwenye nchi zingine, tukaziua hizi bandari zingine. Kwa sababu pale Bagamoyo palilengwa kujengwa bandari na Wachina ambayo ilikuwa na masharti ya kwamba isiendeleze bandari nyingine yoyote, ile peke yake ndiyo ambayo ingetosha kulisha nchi na nchi zingine. Kwa hiyo Watanganyika, lile eneo Nyerere alimpaga Karume kama sehemu ya kunenepeshea mifugo, sio kama sehemu ya nchi ya Zanzibar. Hicho Kiswahili hicho mimi nimewasikiliza wenyewe Wazanzibari wameongea hicho Kiswahili, aliwapa kama sehemu ya kunenepeshea mifugo inapotakiwa kwenda Zanzibar, sehemu ya kunenepeshea mifugo. Na ikumbukwe wakati huo sheria ilikuwepo inayosema hakuna kummilikisha mtu wa nje ardhi ila kumkodishia ama kumpangishia. Ni kwa sababu hiyo Nyerere hakuwa na uwezo wa kugawa kipande cha Mbeya kiende Malawi. Hakuwa na uwezo wa kugawa kipande cha Mbeya au cha Mbozi cha Tunduma kiende Zambia. Sasa wako wananchi kaya zaidi ya 100 na zimepewa notisi ziondoke. Zanzibar imetangaza pale ni mali yetu, huku wamepewa notisi muondoke, hiyo ni mali ya Zanzibar. Sasa mimi kama mtu wa Mungu, mimi niwaonye tu, watafanikiwa kutesa watu, lakini hakuna ardhi watakayoichukua hata wawekeze kitu gani ambayo itabaki mikononi mwao. Hakuna. Hakuna. Mungu anamleta Farao asiyemjua Yusufu. Katika kitu hata Waarabu wasihangaike kudhani wanaweza akamiliki mahoteli, pengine kwa ile akili ya kwamba kipindi hiki watakachokuwa na miliki Ngorongoro si Loliondo ni kipindi wasafirishe sana wanyama, wafanikiwe kwa hilo tu. Na asante Mungu atawahamishe wanyama wote, watazaliwa pale pale, sio watazaliwa na wanyama. Mungu atawaleta wanyama wengine, hata wasafishe wanyama wote, Mikumi, Tarangire, Katavi, sijui Kikondo, sijui nini hiyo hapo ya hii kubwa hii ya Iringa hii, Ruaha hii, wasafirishe, wasombe wanyama wote. Mungu muumba mbingu na nchi na mwenye rehema na huruma, mwenye rehema na huruma, kama hata tusaidia hapa, atakuja kuwatokeza tena wanyama. Atakuja kuwatokeza wanyama kwa njia ile ile ya zamani.
Sababu Yohana alisema naliona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka toka mbinguni. Atakuja kuwatokeza tena wanyama. Ila wakidhani wanaweza wakaweka mipango na matapeli hawa ya kumiliki na kujiona hapa ni nyumbani. Wasahau. Wasahau. Hao wajiite hiyo ardhi ni ya Zanzibar. Ni ya Zanzibar. Wajenge bandari pale. Atatokea Farao asiyemjua Yusufu. Atakuja na uwezo wa Mungu, atawakurupua kwa siku moja. Na vyote walivyowekeza pale vitabaki pale. Wasicheze na haki. Wasicheze na haki. Wasicheze na haki. Haki ni kitu kingine kabisa. Haki ni kitu kingine kabisa. Na jambo lingine, na watahadharisha mimi kwa upendo tu kabisa. Wachukie wachukiavyo, mtu anayewaambia vitu vya akili ndo anayemchukia. Jambo lingine linaweza likawa, wanaweza wakawa wamechance hiyo bandari iwe bandari zingine. Jambo lingine, anainuka mtu anasema hivi vitu hata vitue hapa visikanyaga ardhi ya Tanzania. Utavipitishia wapi? South Africa kule ukileta kigari cha mtumba kutoka Japan kisikanyage barabara ya South Africa. Shusha kwa gharama nafuu yoyote. Ila kigari chako kitoke kwenye container lililotoka Japan kiingie kwenye gari lingine, kwenye container lingine, kikae ndani ya gari. Hakiruhusiwi kutembea hata pale kwenye poti. Kitoke kwenye gari kiingie kwenye gari, kikashukiage ukifika mpaka wa nchi nyingine. Vigari vya Japan hivi ambayo sisi kwetu huku mapya showroom South Africa hapa chini, na wamesimamia huo msimamo. Hii mitumba unayoita mitumba wewe usijaribu kuingiza pale. Kama ni mtumba wanakuja kuchukua kama huku Mbeya, wakifika karibu na pale wana kiwanda, si ni Mozambique, ni nani, Zimbabwe, wana mahali kuna kiwanda kinachakata, alafu wanaingiza makaratasi, wanaweka na makaratasi kwa nje na nini, wanabadilisha. Ndio maana watachukua kitu ambacho kikienda kule kweli kitaenda kufanya kazi sawa sawa, lakini huwezi ukapeleka mtumba si wa kiatu, si mtumba wa nguo, ukaingia mle. Ukiingia usitue kwenye nchi yao ile, upitize kwenye gari lako mpaka kwenye nchi nyingine. Wameishi hivyo, bado ni South Africa na ina nguvu, na wamesimamia hayo bila mchezo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.